Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, hapa ni Kenya Digital News, nami ni Mercy Blessing na karibu tukuelezee mengi ambayo yanatokea katika nchi yetu ya Kenya, haswa katika serikali ambayo inaongoza yake William Samoei Ruto. Na hapo jana tumeshuhudia mambo kadhaa na tukaona kwamba ile mswada ambao ulikuwa umepelekwa pale juzi tu wa mambo na mafuta, tuliona kwamba wali agree kwamba mafuta haifai kutumika na binadamu hapa nchini Kenya, lakini hapo jana tukaona kwamba washakubali. Tukamwona mbunge kutoka pale Busia ambaye ni nominated senator ambaye ni Beatrice akasema kwamba iwapo kama haya mafuta yameletwa hapa nchini Kenya, iwapo wanafaa sisi wa Kenya tutumie, basi kwanza yapelekwe pale State House kwake William Samoei Ruto watumie kwanza, ili wananchi pia waweze kutumia yale mafuta. Maanake wanasema huenda yale mafuta yana mambo zingine kule ndani, yamewekewa vitu zingine kule ndani. Kwa hiyo tupo hapa na mwananchi wa kawaida atakuwa anatuzungumzia pia, tujue labda unajihisi vipi. Je, haya ni kweli au la? Karibu sana.
Asante sana Masi.
Naam.
Kwa majina mimi naitwa Mjukuu, Spika la Bunge la Wananchi Kenya mzima na Jacaranda.
Naam.
Langu kuna ukosefu ya kuelewa, ukosefu ya akili na ukosefu ya, wacha nikuseme ni ukosefu tu ya akili kwa taifa letu ya Kenya.
Naam.
Aswa wale ambao wamesimamia matengo ya kuangalia kitengo ama bidhaa gushi na bidhaa kamili ambayo inaitwa KEBS. Unajua KEBS wamekuwa na hulka ya kukula hongo. KEBS wamekuwa na wale watu wa kukuwa na hulka ya kunyang'anya Kenya na ya kuchukua hongo ili bidhaa yenye stahili mwanadamu atumie inatumika hapa Kenya. Tumeona vitu mingi ambao wameruhusu. Kuna majuma kama mwezi kama tatu hivi niliona pale Utawala pale Embakasi walikuwa wameenda kushika vitu ya warembo hizo ya kujipodoa, ambapo ilipita Mombasa Port, ambapo lazima kila kitu ikaguliwe kamili, iwekwe sahihi ya kwamba hii ni sawa, inafaa kutumika kwa wanadamu. Ni aibu tena ni fedheha ya hali ya juu ya kwamba tarehe 5 Novemba mwaka huu KEBS walipiga marufuku salad ambayo mafuta ya kujipikia ambayo inatoka Malaysia, ya kwamba hii mafuta walimban, wakasema ya kwamba tumpiga marufuku, haifai ya stahili mwanadamu yoyote binadamu aliye hai kumtumia hii mafuta ya kujipikia. Lakini ni ujinga ya hali ya juu jana ukisikia ya kwamba wamekubali tena ya kwamba hizi mafuta ya kupikia ili wameruhusiwa ati imekuwa sawa. Tunauliza swali ya ukumbafu tena swali ya ujinga kwao ya kwamba ni nini wamefanya mabadiliko ndani ya hii haya mafuta ndio ya kwamba imeruhusiwa ili watu wapikie. Hii ni ujinga na ukumbafu. Inamaanisha kwamba wameshachukua hongo kama KEBS, ndiposa hata wana Kenya na wananchi wakikufa hawana haja. Dada yangu, mahali imefika sisi kama Wakenya, hii serikali iliyoko katika mamlaka haja zao ni hela na wanatafuta pesa kwa mbinu yoyote. Hata kama mwananchi atakufa hawana haja, afadhali mwananchi akufe lakini wao wakuwe na pesa katika mfukoni mwao. Mimi najiuliza kama mwananchi ambaye ninaletewa vitu na wafanyabiashara ambaye wanadhibitisha KEBS ya kwamba hii ni sawa, itakuwaje mimi kuje unishawishi ya kwamba haya mafuta ya kujipikia imekuwa sawa na ilhali hawajarudishwa katika kwenye kampuni, na ni nini wameweka ndani ambayo imefanya hii mafuta sasa haijakuwa gushi, sasa ni halali na mwanadamu hiyo kawaida inaweza tumika? Hiyo ni kumbafu na ujinga ambayo tujawahi ona kwa KEBS. Kama kuna ujinga na kumbafu ambayo na watu ambao wanaua wa Kenya ni watu wa KEBS. Hii Kenya tunakufa na tuko na magonjwa kwingi mwili zetu kwa sababu KEBS hawafanyi kazi yao. Kazi yao ni kuchukua ongo katika niaba ya wananchi na wajali mwananchi atatumika vipi.
Lakini kama ndio ambao wanahakikisha kwamba zile bidhaa ambazo zinatumika sana na watu, labda waliposema kwamba hamna kitu chochote kimewekwa kwa mafuta, je, hauoni kwamba labda washapima wakaona mafuta ipo sawa sawa, binadamu yeyote anaweza akatumia?
Unajua kwamba nikukwambie dadangu ya kwamba hii mafuta, hii kitu, hii mic ifai. Inamaanisha hii mic nishafanyia uchunguzi ya kutosha kwamba haifai. Nimedhibitisha kwamba hii mic haifai. Inamaanisha hao watu ni waizi, wakora, jambazi. Kwa sababu kwa nini hii mafuta si sisi Kenya tuna kampuni ambayo tunatengeneza mafuta ya kujipikia. Lakini hii mafuta unasikia imetoka Malaysia ama imetoka Singapore, imeletwa from Singapore ikakuja hapa. Wakasema kwamba haya mafuta ni mbaya. Pili, jana wametoa taarifa ya kwamba haya mafuta ya kujipikia ni nzuri, lakini wanasema kwamba haijafika kitengo, kuna yale madini yenye iko ndani, sijui ni vitamin C. Itakuwaje?
Ya kwamba mlipiga marufuku sasa mkakubali. Inamaanisha kwamba wenye biashara ama mwenye mafuta haya amekubali kutoa hongo kwa serikali na amekubali kutoa hongo kwa KEBS, ndiposa wamekubali ya kwamba wacha iuzwe kwa wananchi wakufe, wao wakule pesa. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, anasema kwamba Waswahili kwamba maskini ana uhuru. Na labda tukitokea hapo tukiangalia masuala ya nchi, zile uchumi wa nchi umedodora kila siku, unazidi kuenda chini, lakini tunamwona William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu akizidi kutoka nje kutafuta labda biashara pale, kutafuta pia wale watu ambao labda tunaweza fanya biashara na hapa watu wetu hapa nchini Kenya, ili tuhakikishe kwamba uchumi umerudi vizuri na umeshakuwa sawasawa pia. Na tukiangazia pia waziri mkuu katika wizara ya fedha ambaye ni Njuguna, pia alisema kwamba wako katika mbio kutafuta hali namna gani ile ambao italeta mambo na uchumi ya Kenya izidi kupanda juu, manake wanasema kwamba walipopata serikali walipata uchumi ukiwa chini, kwa hiyo wanajaribu kupandisha juu. Labda kama mwananchi wa kawaida wazungumziaje kuhusu hayo?
Dadangu, kweli ya mambo ya kwamba Kenya tunaathirika mbaya.
Naam.
Na Kenya inazidi yani shilingi yetu inazidi kukua gushi ama inazidi kuyoyoma, ya kwamba ukiangalia jana waziri wa fedha, yani si waziri wa fedha, ni gavana wa benki kuu ya Kenya, ya kwamba imekubali, Patrick Njuguna amekubali ya kwamba Kenya sisi tuko mahali pabaya. Kwa sababu gani? Njuguna katika serikali iliyopita, serikali ya Uhuru Kenyatta Muigai, Njuguna alikuwa na kesi ya ufujaji ya fedha, alikuwa upande wa KRA. Inamaanisha kwamba Uhuru Kenyatta alimtia nguvu na akafunguliwa kesi rasmi, lakini William Ruto alipoingia akamfutilia kesi mbali, akamrejeshwa kama governor wa benki kuu ya Kenya. Inamaanisha huyu mtu ni mfisadi, huyu mtu ni mkora, huyu mtu ni muuaji, anaua uchumi ya Kenya. Ndio maana nasema ni muuaji. Kama huyu serikali iliyopita ambayo William Ruto alikuwa naibu wa rais, serikali hiyo lao ya Jubilee ilimfunga huyu bwana, alimpata na ufisadi na kesi ya kufuja pesa na mali ya umma. Imekuwaje William Ruto amemfutilia kesi yake mbali, ikamletwa sasa amekuwa gavana kuu wa benki kuu? Dada yangu, mahali imefika, Njuguna Ndung'u ni waisi, serikali ya Kenya Kwanza ni waisi, wote walio ndani ni majambazi, wanapora nchi ya Kenya. Mwananchi ya kawaida wanaporwa kwa sababu uchumi ama GDP ya kwamba kama wenyewe wamekubali ya kwamba mambo ya Kenya inaenda vibaya, hakuna mtu aliyekula pesa ya Kenya. Njuguna Ndung'u alikuwa na kesi katika serikali ya Jubilee kufuja ama kuiba mali ya umma. Imekuwaje yeye ameondolewa pesa zile ambayo alifuja? Yeye kwanza arudishe zile pesa, kwa sababu yeye ni mmoja wale wafisadi walikuwepo. Aya, ukiangalia watu wengi waliokuwa hapo ndani ambao wameletwa, wote walikuwa wafisadi, lakini kesi zao zote zimeondolewa. Ndio maana nasema kwa Kibilem hawakupata pesa, wao ndio waisi walikula pesa, warudishe zile pesa walikula, ndio mwananchi wa kawaida wapate pesa. Hakuna jinsi utanidanganya ama unichanganye ama unijaribu kunisawishi ya kwamba hawa wabwana ni wasafi, hawa wabwana ni wafisadi, watazidi kukuwa wafisadi maishani mwao milele daima. Hakuna jinsi watabadilisha uchumi ya Kenya. Wote ni wafisadi, wakorofi na wauaji ambao wanaua uchumi ya Kenya.
Na mpenzi mtazamaji, ni kweli wanasema kwamba asikie uchungu wa mwana ni mzazi, ndio sauti ya wananchi wa kawaida. Mpenzi mtazamaji, mimi nitakuwa niruhusu tu nitilie kikomo hapo, basi nitakuwa nakuletea mengi zaidi. Hapa ni Kenya Digital News, tufuatilie mitandao yetu yote ya kijamii, Twitter, pale TikTok, Instagram na pale YouTube ni Kenya Digital News. Majina ni Mercy Blessing. Kwa heri kwa sasa.